DW Afya Yako.
Majipu ya jino au odontogenic abscess ni ugonjwa unaosababishwa na maambukizi ya bakteria kwenye mizizi ya jino.
Nilikuwa nikila chakula hasa kutafuna nyama, nasikia maumivu makali sana kwenye meno. Muda mwingine unakula chakula unaona kama jino moja refu lingine fupi.
Zimeathirika, zimeoza kwa sababu ya uwepo wa bakteria. Uchafu unaenda kukaa pale, na kama ni uchafu, unavyojua uchafu unakuwa una bakteria wadudu wadudu, wale wadudu ndio wanaopelekea jipu la jino.
Jipu linaweza kutokea katika maeneo tofauti ya jino na jino lolote huweza kutengeneza jipu, ingawa meno ya mwisho kwenye taya ni hatari zaidi kwa kutengeneza majipu. Ugonjwa huo husababisha maumivu makali kwenye jino na huathiri sehemu ya ndani kabisa ya jino ambayo kitaalamu inaitwa pulp chamber. Wataalamu wa afya wanasema dalili za awali ni mizizi ya jino kuhusika kuwa inapoteza uwezo wake wa kupambana na maambukizi na bakteria hao huwa huru kuingia na kuzaliana kwa wingi katika mizizi ya jino. Takwimu za Wizara ya Afya nchini Tanzania zinaonyesha kati ya watu 100 waliofika katika kituo cha afya kuchunguza afya ya kinywa na meno, 10% au watu 10 kati yao walionekana kuwa na dalili za maambukizi ya bakteria hao. Msikilizaji wa DW Kiswahili, makala ya Afya Yako leo inaangazia chanzo, dalili, madhara na tiba ya ugonjwa huo. Mimi ni Alex Mchomvu, mwandaji na msimuliaji wako. Karibu. Taarifa ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO iliyotolewa hivi karibuni huko Geneva, Uswizi, inaonyesha kuwa karibu nusu ya watu duniani sawa na asilimia 45 au watu bilioni 3.5 wanaugua ugonjwa wa kinywa na majipu ya meno, huku watu watatu kati ya wanne walioathirika wakiishi katika nchi za kipato cha chini na cha kati. WHO inasema visa vya kimataifa vya ugonjwa huo vimeongezeka kwa bilioni 1 katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, ikiwa ni dalili ya wazi kwamba watu wengi hawana njia ya kuzuia pia kupata matibabu ya magonjwa hayo. Ripoti ya Wizara ya Afya nchini Tanzania inasema asilimia 76.5 ya Watanzania wenye umri kuanzia miaka 30 na watoto asilimia 31.1 wana tatizo la meno, hasa majipu ya jino, huku chanzo kikuu kikitajwa kuwa ni kutosafisha kinywa ipasavyo. Zaidi inasema kati ya watu 100 wanaofika katika vituo vya afya kuchunguza afya ya kinywa na meno, asilimia 10 au watu 10 katika 100 walionekana kuwa na dalili ya maambukizi ya bakteria hao katika mizizi ya jino. Daktari Charles Mgeyekwa, mtaalamu wa tiba ya meno nchini Tanzania, anasema tatizo hilo huanza kama mkusanyiko wa bakteria katika eneo la chini la jino.
Kwa sababu ni jipu la jino, naweza kusema kwamba chini ya jino au katika eneo la jino au maeneo ya kuzunguka jino, usaha unakuwa umekusanyika pale. Na kwa sababu gani kunakuwa kuna usaha? Ina maana kuna bakteria wameenda pale, wameharibu vile viungo vya kuzunguka jino. Inaweza kuwa ni fizi au mfupa wa jino au ni ulimi au mashavu, zimeathirika, zimeoza kwa sababu ya uwepo wa bakteria. Uchafu unaenda kukaa pale, na kama ni uchafu, unavyojua uchafu unakuwa una bakteria wadudu wadudu, wale wadudu ndio wanaopelekea jipu la jino.
Wataalamu wa afya wanasema dalili za awali ni mizizi ya jino husika huwa inapoteza uwezo wake wa kupambana na maambukizi na bakteria hao kuwa huru kuingia na kuzaliana kwa wingi katika mizizi ya jino.
Mara nyingi huwa wanashambulia kwenye mizizi kule chini ya jino au kwenye zile nyama za kuizunguka jino. Kwa hiyo wanakuwa na wale wadudu wanaozesha ile sehemu, wakishaozesha ndio hapo inaanza kutengeneza usaha. Ukitengeneza usaha, ndio maana usaha ule unakuwa ni uchafu sasa, na sehemu iliyooza tayari inakuwa ni chafu. Kwa hiyo ile inakuwa ndio jipu lenyewe.
Jino limeoza halijatibiwa, hiyo ni sababu ya kwanza na sababu kubwa sana. Kingine ni kuweka vitu vya kigeni mwilini. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaweka pini pini mdomoni, kwenye ulimi watu wanaweka pini. Majipu yanaathiri sana hizi ambazo tunaita ni viungo vyenye asili ya nyama nyama.
Kutokana na hali ya kujificha kwa ugonjwa huo wa majipu kwenye jino, wagonjwa wengi hawajui kuwa wanaugua hadi wanapoanza kutoa dalili na kupata maumivu. Badala ya kuwa na maumivu ya meno, afya ya kinywa huathiri kila mtu kuanzia katika lishe hadi ustawi wa watu kwa ujumla. Watu mbalimbali wanasemaje kuhusu ugonjwa huo wa majipu ya jino?
Jipu kwenye jino
Kuna vitu viwili. Kwanza jino linakuwa limetoboka. Likishatoboka yule mdudu anakuwa ndani, yani jino anatoboa kwenda kuunganisha paka kwenye mzizi wa jino. Mwisho siku fizi itavimba. Ikivimba inakuwa inatengeza jipu, inakuwa kama usaha. Unaona? Kwa hiyo unakuta mtu yani ndani shavu lake inakuwa zito kubwa, inauma na inaleta maumivu sana hiyo.
Sijai kusikia, lakini japokuwa nishapata nani shida ya kama ni uvimbe tu kwenye fizi, yani kama vidonda fulani. Sasa sijui kama ni jipu ama ni nini.
Nachotaka kusema mimi siufahamu mgonjwa na wala sijawahi kutoa jino wala kuumwa fizi.
Mimi sijawahi kufahamu ugonjwa wa majipu au jipu kwenye jino. Badala yake labda tu nimewahi kusikia, lakini siwahi kusikia kiasi cha kuelewa. Lakini kwa uzoefu wangu mimi binafsi ni meno tu kupata ganzi kutokana na kula baadhi ya vitu, labda viazi na vitu vya namna hiyo. Lakini kinyume na hivyo sijawahi kupata changamoto nyingine yoyote ya jino, badala yake labda kuzisikia tu fizi zimevimba, meno kuwa na matundu na vitu kadha wa kadha.
Ugonjwa huo wa majipu ya jino maarufu kama odontogenic abscess unatajwa na Shirika la Afya Duniani kama ugonjwa unaojulikana zaidi ulimwenguni na wakati mwingine umewakumba watu bila wao kuwa na taarifa. Je, madhara yake ni yapi?
Utashindwa hata kufanya kazi zako. Kwa mfano kama kazi yako ni kuongea, sasa kama una jipu la jino au unapata maumivu utashindwa kuongea vizuri. Kama unafanya biashara utashindwa hata kuwahudumia wateja huko uliko. Utashindwa kufanya kazi kwa sababu unapofanya kazi unapata maumivu. Pia lile jipu la jino kwa sababu linaweza kusababisha uvimbe, unaweza ukashindwa kupumua vizuri. Wapo ambao wagonjwa unakuta wanakuja hospitali, yani amefika ile hatua mbaya sana, ambapo hata daktari ukimwangalia unamuonea huruma kwanza. Sema hapa, ila ndio hivyo, inatakiwa tupambane tumuokoe maisha yake. Na wapo ambao wanapona, lakini pia wapo ambao kwa bahati mbaya wanafariki kwa sababu ya kuchelewa kuja hospitali. Kwa hiyo inaweza kapekea athari mpaka kwenye ubongo.
Magdalena Ellis amewahi kuugua ugonjwa huo. Anasema mwanzoni hakuelewa hasa ni nini kilikuwa kinamsumbua licha ya maumivu makali aliyokuwa akiyahisi wakati wa kutafuna chakula.
Mwanzoni sikujua kama nina ugonjwa huu wa jipu la jino. Nilikuwa nikila chakula hasa kutafuna nyama, nasikia maumivu makali sana kwenye meno. Muda mwingine unakula chakula unaona kama jino moja refu lingine fupi. Nikaona maumivu yanazidi, nikasema ngoja niende hospitali. Nilivyoenda hospitali ndo kuniangalia kwenye vipimo wakajua kwamba nilikuwa na dalili za mwanzo za ugonjwa unaitwa jipu la jino.
Matibabu ya ugonjwa wa majipu ya jino yamekuwa yanatofautiana kulingana na ukubwa wa jipu, kiwango cha maambukizi na sababu ya tatizo. Daktari Mgeyekwa anasema mgonjwa anapoanza kupata dalili ya ugonjwa huo au kuhisi maumivu yoyote, ni vizuri kuwahi kupata matibabu na antibiotics ili kupambana na maambukizi kutokuwa makubwa. Antibiotics zinaweza kuwa za vidonge vya kumeza kwa njia ya mdomo au kwa njia ya sindano kulingana na ukali wa hali.
Tunavyosema kwamba dawa ya jino sio kuling'oa, tunaweza kafanya matibabu ya kulitibu jino bila kuling'oa. Tukalitibu jino tukampatia mgonjwa na hizo dawa ambazo zitamsaidia ili ile jipu lililopo pale lipone. Kwa mfano, kuna matibabu ya kutibu jino tunaita kutibu jino kwa kutibu mizizi ya jino, au wengine wanaita kuua mzizi wa jino. Pia tunaweza kaongezea hapo moja kwa moja na matumizi ya antibiotics, matumizi ya dawa ambayo yatamsaidia kuponyesha. Sasa kwenye kipengele cha dawa, watu mtaani wapo mafundi sana wakisema nahitaji antibiotics, wanaenda maduka madawa. Nenda kwanza kwa daktari, daktari ndio atakushauri tumia dawa gani. Kwa sababu ukiwa unaenda maduka madawa tu unasema nahitaji antibiotics, hizo dawa hazitakusaidia sana, au zinaweza kukusaidia lakini zikakuletea shida mbalimbali. Kwa vizuri upate kwa ushauri kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo nenda kwa daktari akakuone na ajue dawa gani nzuri ambayo inakufaa akutibu upone vizuri bila shida yoyote.
Msikilizaji wa DW Kiswahili, hadi kufikia hapa sina la ziada. Leo katika makala ya afya yako tumeangazia ugonjwa wa majipu ya jino maarufu kama odontogenic abscess, tukiangazia chanzo chake, dalili, madhara yake na tiba ya ugonjwa huo. Umemsikiliza daktari na mtaalamu wa afya ya kinywa na meno na pia mwathirika wa ugonjwa huo, na umesikiliza mitazamo ya watu mbalimbali kuhusu ugonjwa huo wa majipu ya jino. Wakati ni ukuta, msikilizaji, tuonane wakati mwingine. Kumbuka kujipenda na kujali afya yako. Mimi ni Alex Mchomvu, mwandaji na msimuliaji wako. Salia salama, kwa heri.